Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa Nzega Mjini, sasa aulize swali lake.
Wakati wa kampeni, Mheshimiwa Rais aliahidi kuwa majengo yanayotumiwa na mkandarasi wa barabara ya Nzega hadi Tabora na majengo ya TANROADS yatakabidhiwa kwa halmashauri ya mji wa Nzega ili yaweze kutumika kwa ajili ya chuo cha VETA. Je, serikali imefikia hatua gani? Naibu Waziri Injinia Edwin Mtei anaenda, Edwin Ngonyani kumradhi, anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa Nzega Mjini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Mji wa Nzega na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tabora zimeandaa na kuwasilisha Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano maombi ya majengo ya kambi iliyokuwa inatumika wakati wa ujenzi wa barabara ya Nzega Puge kwa ajili ya kutumia kambi hiyo kama chuo cha VETA. Kulingana na mkataba wa ujenzi wa barabara, majengo ya mkandarasi ni mali yake na hayarejeshwi serikalini. Majengo aliyokuwa anatumia mhandisi mshauri ndiyo yaliyorejeshwa kwa mwajiri, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Wizara bado inafanyia kazi maombi ya kuyakabidhi majengo hayo kwa halmashauri ya mji wa Nzega kwa kuzingatia taratibu za uhamisho wa mali za serikali kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine. Aidha, uamuzi wa lini chuo cha VETA kitaanzishwa utategemea upatikanaji wa majengo hayo na uamuzi wa mamlaka inayohusika na kutoa vibali kuanzishwa kwa vyuo vya VETA.
Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nisikitike na samahani kwa kauli nitakayosema. Ni aidha manaibu waziri wanapokuja kutujibu au mawaziri hawako serious, wanatuchukulia for granted ama hawafanyi kazi yao ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naibu waziri anasema majengo ni mali ya mkandarasi, hayawezi kurejeshwa serikalini. Anataka kutuambia mimi na rais tarehe 14 Oktoba tuliwadanganya wananchi wa Nzega tukijua kwamba majengo yale ni mali ya mkandarasi na hakutakuwa na chuo. B, jimbo la mji wa Nzega una sekondari inayoitwa Bulunde. Majengo yalikuwa ya mkandarasi. Je, serikali utaratibu ule ule iliyotumia kuyapata majengo yaliyotumika kwa ajili ya sekondari ya Bulunde, haiwezekani leo, inakuwa na ugumu gani leo kutumika kuyapata majengo yanayotumiwa na mkandarasi anayejenga barabara ya Nzega kwenda Puge ili kuanzisha chuo cha VETA?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa Nzega Mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kilichosemwa tarehe hiyo anayoongelea tarehe ya 14 mwezi wa 10 ni sahihi, na tulichokisema hapa kwenye jibu la msingi ni sahihi, ila tunaongelea vitu viwili tofauti. Tulichokisema hapa ni kwa mujibu wa mkataba, na Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni mwanasheria unafahamu kama mkataba umesema hivyo na sisi leo tukasema tofauti, tutaingiza serikali kwenye hasara. Lakini kilichosemwa tarehe 14 mwezi wa 10 na Mheshimiwa Rais akiwa na Mheshimiwa Hussein Bashe kule Nzega, nacho bado kilikuwa ni sahihi. Mchakato wake ndio huo unaoendelea ambao tumeongelea hapa. Ni kitu ambacho serikali itaifanya, lakini sio kwa kulazimisha na kuitoa hadharani.
Mheshimiwa Kawambwa, Dr. Kawambwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Kama ilivyokuwa kwa Nzega mjini, Mheshimiwa Rais wetu alipokuwa kwenye kampeni katika jimbo la Bagamoyo aliwaahidi wananchi kuikabidhi kambi ya mkandarasi iliyopo daraja la Makofia kwa wananchi wa Bagamoyo ili waweze kuanzisha shule ya msingi. Naomba kujua kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri taratibu zimefikia wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kawambwa, Dr. Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kama ambavyo nilimjibu Mheshimiwa Bashe, dhamira ya serikali ya kuhakikisha majengo yanayojengwa na wakandarasi yanatumika baada ya mkandarasi kukamilisha kazi zake katika shughuli zingine za kijamii iko pale pale, lakini utaratibu wa kuyapata hayo majengo ndio tunaobishania, na namhakikishia Mheshimiwa Kawambwa ombi lake maadamu lilifika kwa utaratibu uliotakiwa, tutaendelea kulifanyia kazi kwa utaratibu huu ambao nimemweleza Mheshimiwa Bashe kwa lile eneo la Nzega, na tutatumia njia ile ile tuliyotumia kwa shule ile ya Buruba.
Naendelea. Mheshimiwa Dr. Haji Hussein Mponda, mbunge wa Malinyi, sasa aulize swali lake.
Je, ni kiasi gani cha fedha kimetengwa na kutolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Kilombero na barabara zake za maingiliano kwa mwaka huu wa fedha? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na naibu waziri anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Haji Hussein Mponda, mbunge wa Malinyi, jirani yangu, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia mwaka wa fedha 2010-11 hadi mwaka huu wa fedha 2015-16, serikali imekwishatenga jumla ya shilingi bilioni 25.599913 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Kilombero, na gharama za mhandisi msimamizi anayesimamia ujenzi wa daraja hilo ni shilingi bilioni 2.75 bila ya kodi ya ongezeko la thamani. Mheshimiwa Naibu Spika, B, mradi huu ulipangwa kukamilika tarehe 20 Januari 2015. Hata hivyo, hakuweza kukamilika katika muda uliopangwa kutokana na ufinyu wa fedha uliosababisha kuchelewa kulipwa kwa madai ya malipo ya mkandarasi kwa kazi zilizofanyika. Kutokana na tatizo hilo, mkandarasi alikosa mtiririko mzuri wa fedha za kufanya kazi na hivyo kupunguza kasi ya utekelezaji wa mradi. Hata hivyo, hadi Februari 2016 serikali imeweza kulipa madeni yote ya mkandarasi aliyokuwa anadai. Aidha, serikali itaendelea kumlipa mkandarasi kulingana na kazi atakazozifanya. Kwa sasa kazi ya ujenzi wa daraja imesimama kutokana na bonde la mto Kilombero kujaa maji. Kazi ya ujenzi wa daraja itaanza mara maji yatakapopungua katika bonde la mto Kilombero.
Mheshimiwa Dr. Mponda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Na vile vile nashukuru serikali kwa majibu mazuri kuhusu daraja hilo na uendelezo wake wa ujenzi. Nina maswali mawili ya nyongeza. Daraja hili la Kilombero linahusisha pia barabara zinazoingia kwenye daraja hilo katika ujenzi wake, na barabara hizo za maingilio ya daraja zinaunganisha na barabara itokayo toka kwenye mto huo kwenda Lupilo, Malinyi, Kilosa Mpepo, Londo Lumecha na hadi kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Namtumbo. Barabara hii niliyoitaja hadi sasa hivi haipitiki kabisa kutokana na uharibifu mkubwa uliofanyika na mvua, na mkandarasi yupo saiti hawezi akamaliza ukarabati wa uharibifu ambao umefanyika. Sasa swali langu, je, serikali ina mpango gani wa dharura kusaidia kunusuru hali mbaya ya usafiri katika barabara hiyo ambayo nimeizungumzia? Swali la pili, kivuko hicho cha Kivukoni pale kwenye mto wa Kilombero, baada ya kukamilika daraja lile, tumekubaliana kupitia mfuko wa
Mheshimiwa Dr. Mponda, naomba ufupishe kidogo maswali yako. Ili la kwanza umetoa maelezo marefu, ili la pili tafadhali fanya mafupi.
Nakushukuru. Baada ya kukamilika daraja lile, kivuko kile tulikubaliana kiende kwenye mto juu pale kwenye kivuko cha Kikove. Je, serikali lini wataanza ujenzi wa gati hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Mponda wa jimbo la Malinyi, jirani yangu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Mponda, kwa kuwa ni jirani yangu, lazima akiri kwamba katika mipango ya kunusuru maeneo ya udharura hatuwezi tukaanza sisi majirani, kwa sababu maeneo yenye matatizo ni mengi sana. Hata hivyo, simaanishi na wakatisha tamaa wananchi wa Namtumbo ambao ndo wamenileta hapa pamoja na majirani zao wa Malinyi. Sina maana hiyo, lakini maana yangu kubwa ni kwamba tatizo hili la kukatika mawasiliano ni la Tanzania nzima. Maada mvua imeanza kupungua, tunaamini sasa kazi ya kurejesha mawasiliano itafanyika kwa kasi kubwa, na kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kuwaelekeza TANROADS mikoa yote sasa tuanze kuelekeza nguvu ya kurudisha mawasiliano katika maeneo yaliyokatika, kwa sababu mvua sasa zimepungua. Fedha tutakazozifanya hazitapotea bure kwa sababu mvua imepungua. Kwa upande wa swala la pili, naomba Mheshimiwa Dr. Mponda turudi kule tulipokubaliana, ambapo ilikuwa katika kikao cha mkoa na sisi tuliwakilishwa na watu wa TEMESA. Kisha tuangalie kama mahitaji ya TEMESA mkoa hayatoshi, wao watatuletea kitaifa na tutaangalia katika utekelezaji wa hilo swala.